Sigale oh mama mwanangu sigale kaogela ukae mwanangu sigale oh mama mwanangu sigale kaogela ukae mwanangu sigale oh mama mwanangu sigale kaogela ukae mwanangu sigale. Wewe toka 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 chooni kule toka toka.
Chapu tu. Chapu tu hapo.
Shenzi nini wewe? Nimekupangisha chumba na choo kipo kabisa, unataka kuharibu mazingira.
Sasa kule kuna mtu mzee wangu.
Toka toka, kakojoe chumbani kwako. Nenda chumbani kwako kakojoe. Wewe umepanga chumba?
Sasa unaona kuna mtu pale.
Wewe umepanga chumba? Haya, chumbani kwako. Cha mambo ya kishenzi hapo.
Basi ngoja nimsubiri tu.
Huko unafanya nini? Huko unafanya nini? Kwa hiyo kumbe wewe hapa sasa ndo nimegundua. Humu ndani mharibifu wa mazingira ni wewe.
Ah, mimi tena?
Wewe ndo unachafua eneo hili. Sasa wewe hapo unatakiwa uchukue jembe, uanze kukatoa katua, ukusanye hii mitaro yote ikae vizuri, haya majani ung'oe. Feka haya majani pakae safi kabisa. Na visamu vilivyozidi unavunja, unakuwa unachomeka chomeka tupate vipi?
Sasa faza, wewe unavyonipa mimi kitengo kama hicho, kwani hii bustani ya nani?
Yangu anekojoaga nani?
Sasa mimi toka naenda kule.
Wewe kule kwako. Kule kwako, si kwangu.
Sisi mwisho kule kule kwenye
Kwako, si kwangu. Au kwako wewe?
jamani. We hii bustani yako sinaishia pale.
Pale wapi?
Kwenye ule pale mwarobaini sijui ule.
Wa baba yako ule mwarobaini. Kapanda baba yako pale mzee Salongo. Kapanda mzee Salongo pale.
Ngoja tu mtu atoke, mimi nitafanyaje? Sababu
Wewe unatakiwa uanze mwarobaini huu hadi mwarobaini hule, alafu unaenda huku chini kuna mwarobaini, unaenda mpaka kule karibia na msimu kuna mwarobaini, ndio unacheza sehemu hizo. Lima majani haya yasiwepo kama adhabu ya kusafisha mikojo yako. Wewe unataka mikojo yako akusafishie nani? Wewe ndio unakojoaga huko? Na hapo sijaangalia vizuri, unaweza kuwa unakunya huko.
mimi sikojoagi.
Sijaangalia vizuri tu. Ah, nini?
Mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo bwana.
Sasa mimi nakusingizia wewe. Sasa kumbe tafuta jembe, rekebisha hapo.
Sasa
Tagombana bwana.
haina shida, mimi nitamwajiri hata Kevo hapa palilie palilie.
Sawa, wewe tafuta jembe, mimi ninachotaka nisiyaone majani, ili mradi ukilibwanda nijue kabisa huyu ni Jay.
Sawa, we mzee wangu si umeamua kunifanya mimi labda kibaraka wako au umeamua sijui kuni.
Wewe kibaraka.
Sasa mimi paka na unaniambia nilime hapa, maana yake nini?
Kwa sababu unakojoa kwenye shamba. Mimi nimeingia humu nimesikia harufu ya kibeberu beberu, nikawa najiuliza hawa mbuzi wanatoka wapi? Kumbe wewe baba jitu zima kabisa na akili zako za ajabu.
Napita hapa naenda kule kufanya mambo yangu. Wewe unasema mimi nimesha.
Kule chumbani kwako, kule chumbani kwako si shambani huko. Mpaka unasema eti nenda kule, nenda kule, kule kwa nani?
Sawa, sawa, tufanye hivi kitu kimoja. Ujue wewe hii nyumba.
Pasafishwe.
Sawa.
Hapa pafanyaje?
Si nimesema mimi nitatoa hela yangu nitampa Kevo hapa apalime.
Utoe hela, usitoe hela, ninachotaka hapa pasafishwe, tutaelewana. La sivyo hatutaelewana.
Na mimi nakuomba kitu kimoja. Hapa tupo wapangaji wengi. Na kile choo kipo hiki kimoja.
Kimoja.
Sasa uone huko ni kutesana. Jenga vyoo angalau vifatane fatane kama shuleni au kama boarding. Angalau huyu akiwa anaenda na si.
Sasa wewe unanipangia mimi system ya maisha nyumbani kwangu. Umeanza kunipangia, kwa hiyo umekuwa bwana afya. Kwa hiyo unataka kila chumba nikuwekee na choo kwa kodi yako 25,000. Wewe kuweza?
Sasa kama hivi kweli foleni kama hivi kweli.
Wewe kuweza? Wewe ulituma ubanwe naje saizi, si ungebanwa nini dakika 20 nyuma alikuwa hajaingia. Kwa nini umebanwa sasa hivi mtu alivyoingia?
Sawa.
Alafu acha hiyo. Kuna kitu cha msingi hapa nataka niongee. Hapa feka. Feka ili mali tuwe mazalia ya mbu. Uweke kila kitu sawa hapa, ongea na Kevo, aeke mambo yawe mujarabu kabisa. Bwana Jay, kuna kitu hapa nataka tudiscuss tuone tuwafanyaje. Mimi hapa nataka niingie kwenye kampeni.
Ingie?
Nataka niingie kwenye kampeni, nataka nigombanie uwenyekiti wa eneo hili. Mimi siasa sinaijua jua uwenyekiti wa eneo hili. Na mimi hapa shekuwa mjumbe hapa, shekuwa mjumbe miaka 15. Kwa hapa watu wote nawajua. Si unaelewa? Na
Ule kwa mjumbe? Mtau.
nishakuwa miaka 15.
Kabla sijaja.
Muda kipindi hicho Yanki, muda sana, muda nimeshakuwa mjumbe mimi hapa. Kwa hapa nataka twende wizarani, unaona kwa kama msima nini yule nani yule Mdhamini. Mdhamini wa kwanza unakuwa wewe, uchovu tena hapa. Nishatoka nataka nikalale tena. Mdhamini wa kwanza unakuwa wewe. Mimi najua kwenye chama pale napita moja kwa moja bila kupingwa.
Na mdhamini labda anahitaji nini na nini na nini.
Pale mdhamini.
Mimi elimu yangu ndogo.
Pale mdhamini anatakiwa picha mbili na maandishi ya kwamba umekubali kumdhamini kwa hiki na hiki na hiki, hatakuwa mvunjifu wa amani, na kama lolote likitokea mimi nitawajibika.
Hatutoi hela.
Hamna hela pale. Kama hela itakuwepo haiwezi kuzidi 50,000.
Kwamba yani lolote linatokea
wewe unawajibika.
Mimi.
Wewe si unakuwa mdhamini?
Wa uongozi wako wewe.
Mimi.
Sasa kwani kwenye mambo hawapigi kula watu?
Wanapiga?
Wanapiga kula.
Wanapiga. Tunaanza sisi pale kwenye chama, wanapiga wajumbe alafu ndio tutakuja kwa wananchi. Sasa wajumbe wakishapita wananchi na kwa simple. So unajua hii Tanzania kijani.
Basi mimi nimekuelewa kwamba nia na madhumuni yako ni kuwa mwenyekiti wa eneo hili.
Mwenyekiti wa eneo hili. Ili tuweke vitu sawa. Tuweke makaravati, bwana, tupitishe mifereji, maji yasiwe yanajaa eneo moja. Kwa hapa ninachohitaji wewe ni kuwa mdhamini tu.
Yaani swala la kuwa mdhamini sio kama nalipinga, naweza nikalikubali. Je, mimi mwenyewe binafsi najiuliza naenda kumdhamini ni nani? Sio, umenielewa?
Wewe je, nimekwambiaje? Mimi nishawahi kuwa mjumbe wa nyumba kumi kumi kwa miaka 15. Sasa hivi naona nafasi nilokuwa nayo mimi ni bora niwe mwenyekiti wa mtaa huu. Si unanielewa?
Ndio.
Ehe, nikishakuwa mwenyekiti wa mtaa huu mambo mengi yataenda. Kwa mimi ndo nakuwa mwenyekiti, mimi ndo nagombania.
Wewe.
Mimi ndo kiongozi mwenyewe.
Sawa, wewe kama utagombania sawa, tutaangalia.
Yaani mimi ndo nagombania na wewe ndo unataka uwe mdhamini.
Hapo ndo ugumu unapokuja.
Kwa nini?
Kwenye kumdhamini mtu. Unajua
Sasa unanidhamini mimi baba mwenye nyumba yako? Mimi wote tunakaa hapa. Wewe unashinda kunidhamini mimi wakati wote tunakaa hapa. Mbona mimi nimekudhamini wewe kwa 25,000 yako nimekupa chumba kikubwa kweli kweli na kina feni.
Sawa. Nimekubali ukarimu wako wa kunidhamini mimi chumba. Ila kwenye swala zima la uongozi lazima mfano uanzie nyumbani. Sio, unanielewa vizuri? Na mimi nimeishi hapa kwa muda mrefu na kuona nyanja zako kuanzia 1, 2 mpaka 10.
Nafaa kabisa kuwa kiongozi.
Umeona?
Basi wewe jiandae, kavae suruali pale tuone.
Mimi tu kwenye sekta ya kuwa mdhamini mimi naomba nijitoe. Kwa sababu sioni ile picha ya kiongozi, siioni. Mwisho wa siku
Wewe pale unakuwa sio kama nani bwana, wewe unakuwa sio mhesabuji kula wala sio mfuatiliaji, sio tume ya kupiga kula. Wewe pale unaenda kama mdhamini wangu mimi. Kwa swala la uongozi, swala ni achana na.
hapo ndo siwezi kukudhamini wewe faza.
Kwa nini?
Sawa, siwezi tu kukudhamini wewe kwa sababu wewe unaanzaje kuongoza wananchi? Yaani wewe uwe mwenyekiti hapa mtaani. Subutu. Kwanza nani atakayekubali? Yaani sio hao wajumbe, sio hao wananchi. Hakuna mtu atakayekubali. Hapo mwisho wa siku sasa mimi mdhamini naweza nikafuatwa. Nikaja hata nikatozwa hela, nikaja nikapigwa, nikachambwa, nikatemewa mate. Kwa sababu wewe tu tukianzia tuanze kupiga kula hapa tu nyumbani wapangaji, upati hata moja.
Kumbe.
Niamini mimi.
Kumbe.
We hapa. Waseme eti wewe wakupe uongozi sijui uwe nani? Huwezi ukapata. Huwezi ukapata. Kwa mimi sinaona jinsi watu walivyo tu nyuso zao hivi na the way tunavyoishi, naona kabisa utoboi kwa zao. Kwa wewe chagua kitu cha kuwa nacho, sio mwenyekiti. Kuwa hata mwenye stuli, mwenye kila, yani mwenye kochi, ambavyo vitu ambavyo unavyo ndani, ila huwezi kuwa na mwenyekiti wa huu mtaa. Yaani wewe kitu ukawa nacho wewe, alafu watu wengine wao wanakusikiliza wewe. Utoboi. Utoboi. Haki ya mama hivi nakwambia nalamba mchanga hapa. Utoboi. Utoboi. Humu tu ndani tukisema apige.
Nilizani niko na ndugu zangu, sasa siwaoni. Kumbe wengi wao chui wamejifanya kondoo, wameweka vinyago usoni. Nilizani niko na wapangaji wangu, sasa siwaoni. Kumbe wote wanyama wakali wamevaa vinyago usoni.
Mimi ngoja nimwangalie mtu hapa.
Mnama mnama wote Wote mnahama,
Kwa nini?
wapangaji wote mnahama. Haiwezekani mimi kama Father House, mmiliki wa mjengo, naambiwa sina sifa ya uongozi. Mnakaa watu 17 humu ndani, mimi sina sifa ya uongozi. Watu 17 wote, mimi sina sifa ya uongozi. Mnahama.
Mimi nachozungumzia
Wewe kwanza unakojoa kwenye shamba langu, humu kuna mahindi, humu kuna mihogo, humu kuna visamvu, humu kuna majani ya boga, humu kuna majani ya kunde, humu kuna karanga, humu kuna matembele. Unahama.
sasa hapo unakuwa unakosea.
Kesi inokuhamisha wewe kwa sababu unakojoa shambani.
Si nimesema mimi napalilia.
Kesi inohamisha wenzako, mimi sina utu na utulivu. Unahama.
Sasa hapo Father House unakuwa unakosea.
Unahama.
We uongozi sio kama hauna.
Jei, unahama.
Uongozi we unao.
Unahama.
Hebu fikiria tulivyoanza kuishi mpaka sasa hivi.
Wewe kuishi, ishi na baba yako, aishi na mama yako, kwangu unahama. Na sina kudai wewe. Sina kudai. Chukua nguo zako, vitu vyako mpaka ukipata hela kunilipa.
Sasa hapo unakosea. Ba mwenye nyumba. Ujue mwenyekiti bora wewe? Haujui.